Jamani, mme wangu, nimekumisi, ndio maana leo nimeamua nirudi nyumbani. Nimekumisi pia. Vipi mama mzima huko ulikotoka? Yaani yupo vizuri, mzima wa afya, anawasalimia tu mjukuu wake na mkwe wake. Sawa mke wangu, nenda basi jikoni ukampikie chakula mtoto. Jamani mme wangu, hata kupumzika sijapumzika, ila sio mbaya, mi mwenyewe nimemisi sana kuwapikia, ngoja niende nikapike. Mwana haramu mjalana huyu, na leo lazima aumbuke, lazima tujue atoka wapi huyu. Bisada, kwa nini hukuniambia kwamba unakuja huku? Mbona unataka kuniumbua tena? Unataka uumbuke mara ngapi Maua? Hadi hapo tayari ushaumbuka. Unawezaje kumdanganya mume wako kwamba unakuja kwangu ili hali unakwenda kwa mchepuko? Yaani leo utamueleza vizuri huyu baba wa watu kwamba ulikwenda wapi we Maua. Wewe ndo umezingua Bisada. Unawezaje kuja nyumbani kwangu bila kunipa taarifa? Unataka kunivunjia ndoa yangu? Ona sasa, nitamweleza nini huyu mwanaume? Na kuuliza, nitamwambia mimi nilikuwa wapi hizi siku tatu? Mwanangu Maua, naona sasa unataka kunipa kesi. Mimi siwezi kukuvunjia ndoa yako wewe hata siku moja Maua. Siwezi kufanya hivyo. Ndoa yako utaivunja wewe mwenyewe kwa uzembe wako. Yaani ungejua kwamba nimepata mwanaume mwenye pesa zake, handsome boy, ana kila kitu, usingekuwa unanifokea wewe mama. Huyu mwanaume mimi simtaki na nitaachana naye. Mwanaume hamiliki hata baskeli. Sasa mimi nitampeleka wapi? Hivi wewe Maua mwanangu, utaacha lini tamaa? Tamaa mbaya mwanangu. Kama huyu mwanaume wako uliona hamiliki chochote, hana chochote cha kukupa, kwa nini ulimkubalia toka siku ya kwanza na umeishi naye miaka 7 sasa? Nyie ndio mmesababisha mimi niolewe na huyu mwanaume bila kupenda, kwa kunilazimisha niolewe na mwanaume ambaye simtaki huko nyumbani, na nyie mlikuwa na njama za kunifukuza. Nimeondoka sasa, sitaki mnifuatilie kwenye maisha yangu, niacheni. Mimi sijakufukuza Maua, usinipe tuhuma na dhambi ambazo sikuzifanya. Mimi siwezi kukufukuza wewe, ni mwanangu, wewe ni damu yangu. Uliondoka mwenyewe pale nyumbani, hukufukuzwa na mtu yoyote. Wewe usinifokee tena, usijaribu kunifokea hata kidogo. Kwanza badilisha hizo nguo uondoke, nenda nyumbani kwako. Mtume roho yangu, siamini ninachokiona. Maua, unaninyoshea kidole mimi? Mimi ni mama yako. Unanifukuza nyumbani kwako, si ndio? Sawa, mimi naondoka, lakini utanikumbuka na utakumbuka haya ninayokuambia. Ondoka, nenda nyumbani kwako. Mimi nimekwambia nenda nyumbani kwako. Wewe ni kivuruge. Mbona kama unagombana? Wacha wagombane tu, kwa sababu huyu mwanamke ana tabia mbaya sana. Haiwezekani aage hapa nyumbani. Anakwenda kwa mama yake, halafu kwa mama yake hajakwenda, sijui alikwenda wapi. Nahisi kuna mtu ananiibia mke huko mtaani, kuna mtu ananiibia mke. Haiwezekani walahi tena mie naibiwa mke. Mwanangu, mimi naondoka, naenda nyumbani kwangu. Maua kanifukuza, kanaambia mimi ni kivuruge, nimekuja kuharibu ndoa yenu. Acha tu niondoke. Wewe utakaa naye umuulize vizuri alikwenda wapi, maana nyumbani kwangu mimi hakuja. He, huyu mtoto si bure, nahisi amerogwa huyu. Anawezaje kumfukuza mama yake? Maua anawezaje kukufukuza Bisada? Wewe ni mama yake. Sasa tungekaa wote hapa tuongee naye ili tumweke sawa, huenda amepatwa na pepo. Hapana, mimi siwezi kukaa naye huyu. Yaani kwa maneno nayo ya promosha, nikikaa naye dakika 5 tu namwagia radhi. Sikubali, acha tu niondoke. Sawa mama, mimi nikutakie safari njema. Mimi nitakaa naye huyu Maua, nitazungumza naye, nitamuuliza alikwenda wapi hizi siku 3, kisha nimweke sawa, aache haya mambo ya ajabu. Akinielewa sawa, asiponielewa pia ni sawa. Hakuna namna, itabidi nimtoe tu kafara Maua, kwa sababu hii ndo kafara yangu ya mwisho. Lazima nifanye hivi ili nimalize mchezo, japo nampenda sana huyu mwanamke. Siwezi kuharibu mwendelezo wa maisha yangu ya kifahari kwa sababu ya huyu mwanamke. Wanawake wapo wengi tu, namtoa huyu kafara na nitapata mwanamke mwingine. Maua, naomba ukae hapa chini tuzungumze. Wewe ongea, una shida gani? Hadi nikae chini kwani hapa sikusikii? Maua, naomba uje ukae hapa chini tuongee kama mke na mume. Nawezaje kuongea na wewe umesimama? Wewe mwanaume wewe mwenye misharubu kama ganda la ndizi, kama huna jambo la muhimu la kunambia, niache kama nilivyo. Halala, si bure, wewe utakuwa umerogwa. Mbona umekuwa mkali hivyo? Tena umekuwa mkali ghafla. Lo, ila si dhambi.
Ngoja nikuulize swali. Ulikwenda wapi hizi siku tatu? Tena uliniaga hapa unakwenda kwa Bisaada. Bisaada amesema kwamba wewe hukufika nyumbani kwake. Ulikwenda wapi Maua? Kulikuwa hakuna haja ya mimi kukueleza kwamba nilikuwa wapi, ila acha tu nikutoboe masikio. Nilikuwa kwa mwanaume mwenzako Frankie, handsome boy, ana kila kitu ninachokitaka, sio wewe kabwela. Unaongea ujinga gani we mwanamke? Mbona unakuwa mpumbavu kiasi hicho? Maua, tumeishi wote miaka yote hiyo, nakupenda mke wangu. Leo unanifanyia mambo ya ajabu kama hayo. Lo, sasa mie nasemaje? Ondoka hapa nyumbani kwangu, sitaki hata kukuona. Ulijuaje we mwanaume? Hilo neno ondoka ndio niliokuwa nalisubiri kwa hamu. Mimi hapa naondoka, siwezi kuendelea kuishi maisha ya kimaskini wakati maisha ya kitajiri yale pale yananisubiri. Naondoka nikaishi maisha ya kifahari na kuachia huyu mtoto muishi hapa, mtalijua jiji. Mimi naenda kula raha. Hizo tamaa zako we mwanamke, ipo siku zitakuponza. Acha ziniponze, lakini siwezi kuendelea kuishi na mwanaume kabwela kama wewe. Mwanaume humiliki hata baskeli. Sasa wewe ni mwanaume au mjomba Asumani? Maua, sasa unaondoka, nani atampikia mtoto? Na mimi nitakuwa naenda kazini. Hizo ni shida zako, mimi sina cha kukusaidia. Ruka, nataka nitume vijana waende wakamchukue yule storekeeper kama alivyosema mkurugenzi, lakini hawatafika naye hapa, watamchinjia huko huko njiani. Yes, huo ni mpango mzuri bosi, itabidi tufanye hivyo. Mimi nakuunga mkono kwa sababu yule kijana akifika hapa akiwa hai, basi atatuharibia kila kitu, tutaenda kufungwa sisi. Ya, lazima tufanye hivyo. Mtu mmoja hawezi kutuharibia maisha sisi. Kuanzia kesho nitaandaa vijana wa kwenda kuifanya hiyo kazi. He, baby, mbona umerudi? Mume wako amekuruhusu utoke tena? Frankie, mimi ni wako sasa. Nishaachana naye yule mwanaume. Nimemwambia ukweli kwamba nimepata kidume, ana pesa zake. Siwezi kuishi na yule kabwela. Sawa Maua, umefanya jambo zuri. Kwa hiyo sasa nitaishi na wewe kwa amani na uhuru, si ndio? Sio amani na uhuru tu peke yake. Mimi ni mke wako sasa hivi Frankie. Okay, karibu kwenye sayari yenye maisha ya kifahari Maua. Sasa baba, utakuwa unapika hadi lini? Ni bora utafute dada wa kazi ili awe anakusaidia kupika, maana kesho kwanza unaenda kazini. Mimi hapa nitabaki na nani? Ni nani atanipikia? Mwanangu, mimi nilishakuahidi kwamba nitafanya hayo mambo yote matatu mwenyewe. Nitakupikia, nitabaki na wewe, pia nitaenda kazini. Maua, tumekuwa kitu kimoja sasa. Sioni kama kuna haja ya kukuficha ukweli wa maisha yangu. Mimi naitwa Frankie, nina pesa nyingi sana, pesa ambazo sijui kama zitaisha leo wala kesho, lakini hizi pesa zina masharti mazito sana yenye masikitiko ndani yake. Pesa hizi zimefanya nimpoteze baba, mama na familia yangu kwa ujumla kwa sababu ya kutoa makafara. Frankie, kwani shida iko wapi? Maisha ndo haya haya, cha msingi upate unachokitaka. Maua, unajua wewe una roho ya kijasiri sana. Hili jambo sio la kawaida, ni jambo la kutisha. Hivi unahisi wewe kumtoa kafara baba, mama na wadogo zangu kwa sababu ya pesa? Thamani ya pesa na roho za watu ni vitu viwili tofauti. Ah, wapi, hunidanganyi kitu Frankie. Pesa ina thamani yake wewe. Mtu hawezi akakufanya uishi kwenye jumba la kifahari, ila pesa inaweza. Kwanza nakupongeza sana Frankie, umezitafuta pesa kijasiri. Wanaume wengine hawawezi. Yaani mtu hata kupokea rushwa anashindwa, anaogopa. Sasa huyo ni mwanaume au Khadija Kopa? Wewe ni kidume. Ndio maana mimi nimekung'ang'ania niishi na wewe maisha ya kifahari, kwa sababu unajua kuzitafuta pesa kwa njia yoyote ile. Hivi Maua, unajua kuwa kafara langu la mwisho ni wewe?